Odessa Electrical Installation. Together we can.
Yes, that is true, together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Natumaini na I hope wote mko poa na mna enjoy kupata darasa kupitia chaneli yenu pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Yes, kama mnavyojua teknolojia inazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Na kwenye hii feni kuna kitu kimeongezeka kipya hivi, na ni bora wewe uliyefundi au mwanafunzi kufahamu hichi kwenye hichi kitu ambacho kimeongezeka katika hii feni. Cha kufanya sasa, wewe usipange kukosa darasa linalokuja, nitawaelekeza ni kitu gani hicho. Of course mwenyewe nimefurahi kuona kuna kitu tena kipya wamekiongeza. Hapo ndipo tutapoona kwamba teknolojia inazidi kuongezeka na kila kitu kinakuja kikiwa kimemodify, yani kimeongezeka kwa namna yake tofauti tofauti. Hivyo hivyo katika ufungaji wa hii feni kuna kitu kimeongezeka na it's very important sana kufahamu wewe fundi au mwanafunzi. So vyote vitakuwa kipindi kijacho ambacho nitaelezea jinsi ya kufunga hii feni na hicho kitu ambacho kimeongezeka katika hii feni, hususan upande huu hapa. Hii ni capacitor na hii connection. Nitakuelekeza sasa ni kitu gani ambacho kimeongezeka katika hii feni. Usipange kukosa darasa lako pendwa kabisa, na ni kipindi kijacho kitakuwa ni kipindi bora sana na muhimu sana kwako wewe. Baada ya kutazama kwa makini utaweza kuongeza kitu, utaweza kugain kitu. So na ndio maana nikaamua kuwaletea intro ya kipindi kijacho kwamba usipange kukosa. Tutaenda kuangalia kwa kina zaidi jinsi ya ufungaji wa hii feni pamoja na regulator yake, pamoja na kutakuwa na connection ya taa. Pia taa itakuwepo, kutakuwa na switch mbili, switch ya gun mbili, switch moja inawasha taa na switch nyingine itakuwa inawasha feni ambayo tutafunga kabisa na hii regulator yake kama mnavyoweza kuiona. Kwa hiyo usipange kukosa. Of course, wale ambao waliniuliza maswali, je, kunawezekana kufunga feni pasipo kutumia capacitor? Je, feni inaweza kufanya kazi pasipo kutumia capacitor? Of course feni inaweza kufanya kazi pasipo kutumia hii capacitor na ikafanya kazi na ikazunguka vizuri kabisa. Lakini sasa sikushauri na sio beta sana, na ndio maana wakaweka capacitor. Lakini kuna maswali ambayo niliulizwa. Niliyaona maswali yenu, ni miongoni mwa wanafunzi ambao wapo kwenye group langu la WhatsApp, na nikawaambia nitakiweka hichi kitu unique. So pia usisahau kuna group langu la WhatsApp na unganisha kwa gharama nafuu sana. Utanicheki kwa namba hiyo hapo. Lakini pia ninauza tutorial. Pia tutorial hizo zinaelezea ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Pia naziuza kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo kama unahitaji tutorial, kununua tutorial, unahitaji kuunganishwa kwenye grupu, ni kwa gharama nafuu sana. Utanicheki kwa namba hiyo hapo. Lakini pia kama unahitaji kufanyiwa kazi ya wiring safi, kufanyiwa kazi ya umeme ya wiring iliyo standard kabisa ambayo inadumu kwa muda mrefu sana, pia unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo. Unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo ya ofisi mnavyoweza kuiona, basi utakuwa umepata kile kitu ambacho unahitajika kufanyiwa kupitia Odessa Electrical Installation. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii, usisahau kusubscribe na kuweka notification alarm Ili usiweze kupitwa na kila update na video zinazohusiana na ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, basi utakuwa unavipata kwa wakati mwafaka kabisa. Mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Usisahau kusubscribe. Tunasema slogan yetu ya Odessa Electrical Installation, tunasema yes that is true together we can. Yes that is true together we can.
Odessa Electrical Installation. Together we can.